Yes, mpira wa miguu unazungumzwa na watu wa mpira wa miguu na mpira wa miguu hauwezi kuzungumzwa na watu wa music. Hapa tunakwenda kuzungumza mpira wa miguu. Mbele yangu niko na kocha, mwalimu wa mpira wa miguu Ticha Tigana. Ni miongoni mwa walimu wachache kweli kweli ambao wamepata fursa ya kuzungumza mpira wa miguu na kuufundisha, maana yuko hapa mjengoni EFM kama miongoni mwa wachambuzi wachache ambao wanazungumza mpira kwenye kituo hiki cha radio cha EFM, lakini pia ni miongoni mwa watu wachache ambao wanaofundisha mpira wa miguu kwa ngazi tofauti tofauti. Tutapata kwenda kusikia kile ambacho bosi amekiahidi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kushusha majembe, na kuna jembe ambalo wanakwenda kuanza nalo. Taarifa za kikachero ni kwamba bwana mzee wetu ambaye ilikuwa inaonekana ni mafia kweli kweli kwenye usajili magoli yuko Zambia kwa ajili ya kuhakikisha anakwenda kutazama uwezekano wa kumpata Joshua Mutale ili aweze kujiunga ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Utapata kusikia kutoka kwake mwalimu ni mchezaji wa aina gani, lakini vipi Simba inahitaji wachezaji wa aina hii ama bado Simba wana safari ndefu kwenye usajili? Bosi amerejea, hivyo ndivyo wana Simba wanazungumza. Ticha Tigana, mambo vipi brother?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri?
Yanakwenda uzuri kabisa.
Naona EFM mambo sio mabaya bwana, mnaendelea kunenepa vizuri.
Sio mabaya, naam. Naam, shavu dodo.
Hatari kweli kweli bro bwana.
Yeah.
Bwana, taarifa kubwa ambayo wana Simba wanasikilizia ni juu ya usajili ambayo bosi ameahidi katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi bwana, Joshua ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana tajiri anataka anzie pale pale ndipo alipotoka Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na maanisha Zambia, na huko Zambia ndo anapatikana bwana Joshua. Unaelewa vizuri eh?
Naam.
Nataka utuambie, wewe ni mwalimu wa mpira wa miguu, mbali na taaluma yako hii ya uchambuzi, kwako Joshua ni mchezaji wa aina gani? Na je, ni miongoni mwa sajili sahihi kama zitafanyika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yes, cha kwanza kabisa kabla ya kumzungumzia Joshua yeye mwenyewe individual, tuzungumze mahitaji ya Simba kwenye idara husika.
Ndio. Okay.
Unajua kwa sasa walimu baada ya kumaliza michuano, kumaliza ligi, wanaandika ripoti zao, alafu usajili unaanza kufanyika kutokana na ripoti.
Ndio. Very sure.
Kuna kitu tunaita KPI,
Ndio.
Key Performance Indicator, kwamba mchezaji aliyocheza kwenye ile position ametoa nini kwa timu.
Okay.
Kwa hiyo tumphrase out au tumdump nje, tulete mtu mwingine. Kwa hiyo kama kwenye position ya Joshua Mutale imeonyesha kwamba kuna mahitaji ya player style ya kwake, basi ni mtu ambaye atakuja kuwafaa Simba Sports.
Yeah.
Labda cha kutoa shaka, kwa uzoefu wangu, ufuatiliaji wa soka na kucheza nao Wazambiano, wana talent ya juu, hilo moja, wanazaliwa wakiwa na talent ya juu, wana bahati na ukanda wetu wa Afrika hasa Afrika Mashariki hasa Tanzania, wengi waliokuja wameshine, ndo like kina Chama hawa tunavyozungumza, kina Chama ndo wakina Chirwa, kina Msonda, yes, kina Felix Sunzu nyakati zile ndani ya Simba Sports yenyewe na wengine nyuma, lakini unapomwangalia Mutale nyuma yake pia kulikuwa kuna mtu, sina hakika kama ni ndugu yake, anaitwa Kelvin Mutale kwenye team The Mighty Zambia, timu ya taifa ya Zambia ya zamani.
Yes. Yeah. Afrika Mashariki. Ndio. Kina Kennedy Musonda, kina Philip pia eh? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nataka kuunganisha dot pia Zanzibar, Malindi waliwahi kuwa na wachezaji wa kimataifa wakina Kennedy Maritoli, si ndivyo?
Ndio.
Ambao ni Wazambiano bado walicheza vizuri sana. Kwa hiyo niseme kwamba Joshua kama anakuja Tanzania hata babaika, atakuwa kwenye kiwango bora kwa sababu ya mazingira kwa kukubali soka wa Zambia. Lakini yeye ni player wa aina gani?
Ndio. Yeah.
Players tunaangalia kwanza vitu vitatu vikubwa ambavyo ndo muhimu. Kwanza akili yake ya mchezo, ufanisi wake ikiwemo na mambo ya speed na vitu kadhaa wa kadhaa.
Ndio. Sodakta.
Lakini overall kuna vitu nasema R tatu zipo. Kuna B tatu kwanza, nielewe.
Ndio.
B tatu ball brain, akili yake ya mchezo ndio nilikuwa naizungumza. Ball control yake, si ndivyo?
Yeah.
Yes, ball control hapa, alafu unamalizia labda tactic zake, yani ufundi wake wa kuachia na kuchukua, yes.
Ufundi wake uko vipi? Yes.
Lakini kwenye R tatu tunazungumza receiving, retain and release.
Okay. Ndio.
Wakati gani amepokea mpira, wakati gani ameulinda mpira, wakati gani ameuachia.
Ameutoa, yeah.
Akiwa na hivyo vitu vitatu, basi automatically anakuwa mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Sasa kwangu mimi Joshua nimemuona mara kadha, iwe kwenye national team Zambia, kwenye club level, ni mtu ambaye ana compensate hivyo, yani hivyo vitu vyote vipo akilini mwake.
Yeah. Okay.
Anazo hizo kama ni BB tatu, za ball balance, ball control, Ukija upande huu wa R3 zote anazo. Kwa hiyo ni complete package ya mchezaji. Akija Simba Sports atawafaa.
Ndio.
Yeah.
Bana, tunaishi humo kwenye maneno ya teacher Tigana anakuambia Joshua Mutale akija katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa jinsi ambavyo yeye amefanya research yake, maana no research no right to speak, amejaribu kuelezea mengi mno, alafu conclusion yake ni kwamba akitua kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwake kwa asilimia nyingi mno, siwezi kusema ni ngapi maana mwenyewe hajasema, lakini atawafaa wana Simba hao na huenda akarejesha furaha ambayo imepotea. Kuna kitu nataka tutazame hapa ticha.
Yes.
Ulizungumzia pia kuna maeneo ambayo Simba labda wataka waboreshe. Wewe ni mwalimu wa mpira wa miguu, umetazama Simba ya misimu hii, hasa msimu huu ambao tumemaliza nao 2022 2023.
Yeah.
Tukiachana na Mutale ambayo kwako umesema ni big yes kama utafanya huu usajili. Unadhani yapi pia maeneo mengine ambayo Simba wanatakiwa waingie sasa jikoni kwa ajili ya kwenda kupika vitu ambavyo wana Simba watavila na watasema oh yes, hapa hii ndio radha ya mnyama?
Kwanza kabla ya kwenda kuangalia wachezaji, lazima wahakikishe wana benchi la ufundi ili wachezaji watakao wasajili waendane na philosophy ya coach, ya benchi la ufundi.
Okay. Ya benchi lao la ufundi. Very sure.
Yes. Usio unaleta wachezaji hujamwashua mwalimu atakayekuwepo ana philosophy gani ya ufundishaji.
Okay.
Madhara yake kuna watu wanaweza kuonekana useless, kumbe kwenye philosophy ya mwalimu huyu wanakubalika, kwenye philosophy ya mwalimu mwingine haikubaliki.
Ndio.
Sasa tuashumu wameshampa mwalimu ambaye ana philosophy nzuri.
Okay.
Kwa wale waliocheza katika season hii, ni lazima sana kuangalia wachezaji wanaocheza pembeni. Nimeona kuna bwana mdogo wawili ambao wameingizwa sasa, Balua Junior, yes, na Ladak Chasambi kwa ajili ya kuweza kusaidia timu pembeni, lakini pia kuna kitu kwenye uti wa mgongo striker Pase Kubrani, mimi kwa muda mchache aliocheza ameniimpress, naona ni mtu ambaye anastahili kuwepo, lakini nyuma yake Chama kwenye nafasi ya namba 10, aondoke kwenye majukumu ya namba 10 acheze labda namba 8, alafu namba 6 wana haja ya kumwangalia Ngoma kama wataweza kumretain.
Ndio. Na Radaki Chasambia. Yes. Okay. Ndio.
Kumretain inaweza ikawa vizuri, lakini kwenye center back ndo gogoro linapoanzia.
Ndio.
Inonga na Shemalon wanataka kucheza katika type ya midfield, ile haitawasaidia Simba.
Ndio.
Alafu na goalkeeper wafanye decision kwamba Ayubu wanambakiza ili at least kupata uti wa mgongo ulio strong.
Yes.
Ukipata uti wa mgongo ulio strong, hata ukiweka hizi namba nyingine kwa kujazia, lakini kwenye muhimili kunakuwa na watu tunasema goalkeeper, center back, midfielder na attacker, ule mstari wa kati. Alafu huku unaweza kuweka watu aina yoyote.
Okay.
Yes. Sasa kwenye hii Simba iliyocheza, wengi wamecheza kiujanja ujanja na wamefanikiwa kufikia kwenye nafasi ya tatu. Lakini kama wanataka kutengeneza timu shindani ya wakati ujao, kuna watu lazima wa phrase out. Yani lazima watoe.
Okay. Ndio.
Yani mkivumiliana au mkioneana aibu kuambizana kwamba wewe sasa unaenda nje ya soka kwa sababu ya umri, kasi na vijimambo mengi, sasa yatakupita.
Yeah.
Mkitaka kufichana au kuoneana aibu, madhara yake Simba itakuja hivi hivi kuona Yanga anachukua ubingwa. Lazima akubali kubadilisha kikosi, hasa akiangalia performance za wachezaji waliopita na umri wa wachezaji pia ni kitu ambacho tunakitizama.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sawa. Sasa pamoja na hayo, tunamwangalia Ladak, experience ya Ladak, tunaangalia experience ya nani sasa, ya Balua. Tunaona kwamba ni vijana wadogo ambao ni upcoming, tunasema wataitumikia Simba kwa nafasi watakazopata, lakini humu kwenye flanks moja kwa moja kunahitaji maturity players, yani wachezaji ambao ni wakomavu, na hapo naangalia kwenye level ya kimataifa pia, yani kwamba anaweza kusaidia katika ligi ya ndani na ligi ya nje.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mahitaji kwenye hizi flanks mbili, kama mwalimu na mwenyewe ni muumini wa kutumia mawinga, lazima Simba wakaguse kule, kwa sababu niliona wakati fulani wanamtumia Saido ambaye ni mmoja wa wachezaji wenye umri mkubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Yes, nafikiri akizaliwa 1987. Umenielewa?
Ndio.
Miaka unajua mtu anayezaliwa 87 kwa sasa ana umri gani? Huwezi kumtuma akafanya production za kiwinga akarudi aka track back na opponent. Kwa hiyo atakuofa wakati mnaenda kushambulia, mkiporwa mipira wakati wa kurudi atakuwa ball watcher. Hawa watu ni lazima sasa mkubali kwa phrase out, mweke watu ambao wanaweza kuendana na hizo situation zote mbili.
Ndio.
Hawa vijana wawili ni wazuri, lakini machipukizi sana kwenye ushindani wa Simba, hasa tunapoangalia kalenda ya kimataifa. Kwa hiyo maeneo ya kuwagusa ni kama hayo ambayo nimeyasema.
Ndio. Ndio. Bana, umezungumza mengi lakini kuna kitu kidogo nataka nifahamu. Kwenye benchi la ufundi umesema ndio uti wa mgongo wa timu yoyote ile, kwa sababu wao ndio watakwenda kusema timu hii msimu huu tunataka iwe inachezwa hivi. Mwalimu wa mpira wa miguu yeye ndio kama kwaya master, alafu Wale kule wengine ndio kama waimbaji, anajaribu kutazama namna gani ambavyo wanaweza wakaendana. Bana, hapa kati hapa alivyoondoka Mwalimu Benchikha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, amerejea kocha mzawa Mgunda katika kikosi hicho cha Champions. Kwa kipindi hiki ambacho amehudumu, amefanya vizuri. Kwako huyu atoshi kuvaa viatu vya kocha mkuu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kuna haja ya kuletewa msaidizi wake ama Mgunda anatosha? Tumkabidhi, tuamini wazawa, shughuli iende kama kina Mokwena.
Yeah guys, mi ni kocha as kama ulivyosema, na wish kufundisha timu kubwa, na wish kufundisha timu ya taifa. Sasa kwa CV hii muangalie Mgunda kashapita huko kote. Una mashaka gani na yeye? Tukiwa timu ya taifa several times tumepata matokeo akiwa na yeye. Mimi nimefanya naye kazi kwa ukaribu wakati ule wa Ndairagije, msaidizi wa Ndairagije.
Yes.
Nimesafiri naye nchi kadhaa, nimeona Stars inavyocheza ugenini na tukipata matokeo Kenya, Burundi, Sudani na kwingineko. Lakini tumerudi sasa hivi anakuja Simba na kutoka. Muangalie performance yake.
Yeah.
Kabla ya alivyoingia Simba kwa mara ya kwanza akacheza mechi ngapi za kimataifa?
Ndio.
Kaiongoza dhidi ya Malawi, Big Bullets kapata ushindi, nafikiri kuna timu ya Angola kapata ushindi, Ezi Mgunda.
Ndio.
Baadaye akakabidhi kijiti kwa kocha ambaye aliletwa, mambo yakaenda. Amerudi sasa hivi kaiongoza Simba kwa muda mchache kwenye mechi 7, kashinda mechi 6.
Ndio.
Katika mechi 7. Itoshe kusema ni mwalimu ambaye anaweza kunani. Lakini pia ana affiliate na kocha mkuu wa timu ya taifa na anafanya kazi na kocha mkuu wa timu ya taifa yeye akiwa assistant. Angalia results tunaoipata hii kwa kupitia timu ya taifa.
Ndio.
Pana maarifa ya Mgunda pale. Wamekwenda wamecheza friend matches msimu uliopita, mwezi uliopita walienda Saudi Arabia, wamekuja wamecheza juzi Singapore, wamekuja juzi wamecheza Zambia. Results wanaoipata si ya Morocco peke yake, wanafanya kazi kwenye attachment ile.
Yeah.
Na level ya mwisho ya mwalimu kwenye kufundisha ni ngazi ya national team.
Very sure.
Sasa kwenye mashindano gani ni kitu kingine. Hii ya juzi tulioshinda ugenini tulikuwa tunatafuta qualification ya World Cup. World Cup hatuwezi kwenda wote, lakini kuna baadhi watakwenda.
Yes.
Maana yake kwamba kama mwalimu huyu ameweza kwenye huo mtiririko, why not club ya Simba? Wapate ujasiri, wamwamini, alafu wamwache awe huru ku implement philosophy yake, ita work out.
Ndio. Bwana, wakati unaendelea pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports, hata nikukumbusha kwamba wakati unaendelea kujenga kipindi hiki cha kiangazi, fikiria pia kuenzeka paa yako na muonekano bora bomba mno na muonekano wa kisasa kupitia Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayosambaza lakini inazalisha bati bora mno, na bati zetu bwana hautakuja kuzijutia, maana zina warranty ndefu mno, miaka 10 ya uangalizi. Lakini kama haitoshi bwana, ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Gharama zake sasa ni kitonga mno, hasa msimu huu wa mwezi wa 6 kuna ofa bwana. Umeelewa vizuri eh? Unanunua bati kwa 30% ya punguzo la bei. Kama bati ni shilingi 1000 tutakuuzia kwa shilingi 700. Alafu dai risiti yako ili uone kwamba sijapigwa. Ni namna ambavyo tumeamua kuwafikia watu wote kwa gharama nafuu. Na mikoani bati zinapatikana. Wewe agiza tu, nunua bati zako alafu niambie nipelekeni Moshi, Arusha, Kilimanjaro na kwenginepo, bati zinafika vizuri mno. Nyakati zote ulikuwa nami naitwa Nicholas John. Mwalimu Tigana hapa amezungumza mengi na mazuri na umepata kusikia na umepata kuselelea kitu kilichokuwa bora kweli kweli. Lakini pia nikwambie, endelea kuwa mwanafamilia wa Data Sports. Kipindi hiki cha michezo na burudani ni kipindi hadhimu kweli kweli ambapo hakipatikani popote pale. Hapa utapata habari za kina mno. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Kwa heri.